Nozibele Mayaba ni mmiliki wa chaneli maarufu mjini Johannesburg, Afrika Kusini kuhusu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Hey everybody, welcome to my YouTube channel.
Cognizant of the fact that
So for me to go back and say I had been infected after one encounter
Kwangu nilihisi kurudi kwa mama kumweleza kuwa nimeambukizwa ukimwi, niliona hiyo ingemuua mama.
with a boy, with a man, I thought that would just kill my mom. Hey everybody, my name is Nozibele Qamngana Mayaba.
Hey, jina langu ni Nozibele Qamngana Mayaba.
Welcome to my home. I cannot wait to have you here and to share a little bit about my life.
Karibu nyumbani kwangu nikusimulie kidogo tu kuhusu maisha yangu.
Nozi anaishi na mume wake mbali sana na viunga vya mji wa Port Elizabeth alikokulia. Tangu utotoni mwake, Nozi alitaka siku moja aondokane na maisha ya umaskini. Alikuwa wa kwanza katika familia yao kuhitimu chuo kikuu na kupata kazi nzuri. Mwaka 2013 alipimwa na kugunduliwa kuwa na virusi vya ukimwi. Hilo lilikuwa pigo kubwa kwake.
So I remember my doctor asking me, like, what are some of your fears?
Bado nakumbuka daktari wangu akiniuliza, hofu yako kubwa ni ipi?
And I was like, I don't want to die. I'm too young.
Nikajibu sitaki kufa, ningali mdogo, nina mambo mengi ninataka kufanya.
I still have a lot of things that I want to do. I still want to travel the world.
Ninataka kuzuru kwingi ulimwenguni.
I want to get married. I want to have children.
Ninataka nizae watoto, niwe na maisha mazuri, lakini hali ni hii sasa.
I want to build a really successful life for myself. But here I am. How am I going to use all of this for the better?
Nitatumiaje hali hii kuboresha mambo?
Mabadiliko ya maisha ya Nozi yalianza alipoamua kuishi vyema na kuwafundisha wengine kwamba kuna uwezekano wa kuishi maisha marefu na yenye afya ukitumia dawa sahihi. Chaneli yake ya YouTube ilitajwa kuwa kati ya chaneli 15 bora mitandaoni kuhusu masuala ya virusi vya ukimwi.
And he said, how are you feeling? And I said, I'm actually fine. I'm glad that I'd spoken to you and I'm glad that I'd talked to you. And lastly, once again, I've said this 1,000 times, but thank you so much since we have started this YouTube channel, giving me the platform to share my thoughts and using my story. Please trust the process and you will be okay. Once again, the deepest, deepest pain unleashed like my greatest potential, where I get to interact with so many different people, but most importantly, change lives, continue to change lives.
Maumivu makali yalichochea uwezo wangu mkubwa ambapo ninatangamana na watu mbalimbali, lakini muhimu zaidi ni kubadilisha maisha na kuendelea kubadilisha maisha.
Katika harakati zake, Nozi alipata mpenzi ambaye hakuwa na virusi vya ukimwi. Walipokutana mara ya kwanza kwa mazungumzo na akamwambia hali yake ya afya, hakujali lolote. Baada ya miaka mitatu walioana mwaka 2019.
She's an outgoing person. As you can see, she's a people's person.
Ni mtu rahisi kuishi naye kama tu unavyoona. Yeye ni mtu wa watu anayependa kikamilifu.
So if you can experience this positive attitude on her side, how much more about me that I get together.
Kwa hivyo ukiweza kupata mtazamo huo mzuri upande wako, ni nini zaidi ninataka tofauti na kuwa naye na upendo na joto ninalopata kila siku.
So really, it's the love, it's the warmth that I am experiencing on a daily basis.
Nozi hachelei kukabili mitizamo ya watu. Badala ya kusubiri mambo kubadilika, aliamua kuwa badiliko analotaka kuona ulimwenguni. Kwa ushirikiano na shirika la habari la Deutsche Welle, Jacaranda na kituo cha Radio East Coast, alianzisha pia matangazo ya podcast kwa jina Usijizuie.
Okay. My guest for today is an old childhood friend, and we grew up together.
Mgeni wangu leo ni rafiki yangu wa utotoni.
We went through the same challenges growing up in the township, and he has made himself a household name.
Tulikuwa pamoja, tukapitia changamoto sawa mtaani. Amejijengea jina miongoni mwa watu. Na kutakuwa na mazungumzo ya kipekee yatakayofanyika kuhusu masuala ya jinsia na dini.
And it's such like a really amazing conversation that is going to happen run about sexuality, around, spirituality. What's up, everybody? My name is Nozibele Qamngana Mayaba. Welcome to the Don't Hold Back podcast. This is where we say it loud.
Kwenye podcast yake, Nozi hujadili masuala tete, mada ambazo ni miiko kuhusu afya, mapenzi na utambulisho. Anaamini katika umuhimu wa kuwapa vijana fursa salama kuzungumza.
What a conversation. I am lost for words, but that is where we leave it for today. Thank you so much for joining us. If you want to see change in some of the, challenges that we're experiencing as a country, the first step is to acknowledge that these things need to be addressed.
Ukitaka kuona mabadiliko katika baadhi ya changamoto zinazotukabili kama taifa, hatua ya kwanza ni kukubali kwamba masuala haya yanapaswa kujadiliwa kinagaubaga.
We need to have open conversations.
Tunapaswa kuwa na majukwaa ya kuzungumza kwa uwazi kuhusu masuala mbalimbali bila kuhukumiwa au kunyamazishwa.
We need to have platforms where I can freely talk about, so many different things without being judged or without being silenced.